Kisa cha mwanaume aliyejitenga porini kwa miaka 40. Mimi naitwa Ananias Edgar. Takriban miaka 40 Kenneth Mace ameamua kuishi bila huduma ya umeme au maji ya bomba katika kibanda chake ambacho amekitengeneza katika mkondo wa maji katika maeneo ya nyanda za juu za Uskot. Ni maisha mazuri, anasema Kenny alipoongea na BBC. Kila mtu anayatamani ila hakuna anayejaribu kuyaishi. Si kila mtu atakubaliana kuwa mtindo wa maisha ya kujitenga ya Kenny yanajumuisha kuvua samaki, kukusanya kuni na kufua nguo zake ndio bora zaidi. Haswa kwa mtu ambaye ana umri wa miaka 74. Nyumba yake aliyoijenga kwa magogo iko umbali wa saa 2 kutoka barabara iliyo karibu zaidi kwenye ukingo wa Rannoch Moor huko Loch Treig. Inajulikana kama eneo la upweke zaidi, anasema. Hakuna barabara hapa, lakini walikuwa wakiishi hapa kabla kujenga bwawa. Huku akiangalia makazi yake akiwa mlimani anasema. Magofu yote yako chini kule. Alama iliyobaki ni moja tu na ni yeye. Mtengenezaji filamu Lizzie Mackenzie aliwasiliana mara ya kwanza na Kenny miaka 5 iliyopita na kuthibitisha miaka 2 iliyopita kuwa anaweza kumpiga picha. Kenny ambaye asili yake ni kutoka Derbyshire anasimulia katika kipindi namna ambavyo alianza kufanya kazi akiwa na miaka 15 akijenga vituo vya zimamoto. Lakini maisha yake yalibadilika alipofika umri wa miaka 26 alipopigwa na kundi la wahuni nyakati za usiku. Alipata matatizo katika ubongo na kupoteza fahamu kwa kipindi cha siku 23. Walisema nisingeweza kupona tena, walisema sitaongea tena, anasema Kenny. Walisema sitatembea tena, lakini natembea sasa. Hapo ndipo nilipoamua kuishi maisha yangu bila kufuata masharti yoyote bali yangu mwenyewe, alisema Kenny. Kenny alianza kusafiri na akavutiwa kukaa porini huko Yukon, eneo la Kanada lililopo mpaka wa Alaska. Alikuwa anajitafakari nini kitatokea kama ataenda kuishi nyanda za juu. Na hicho ndicho alichofanya, aliweza kutembea maili 23 kabla kurudi nyumbani. Wakati alipoondoka wazazi wake walifariki na alikuja kupata taarifa mpaka wakati aliporudi nyumbani. Ilinichukua muda kuwa mimi si kitu tena, alisema Kenny huku akitembea kwa umbali mrefu nchini Uingereza na alikuwa na Rannoch nyanda za juu za Scottish wakati ambao aliwafikiria wazazi wake na kuanza kulia. Nilikuwa nalia huku ninatembea, alisema Kenny, niliwaza eneo ambalo limetengwa zaidi nchini Uingereza. Kenny alisema kwenye makala hiyo, nilizunguka maeneo kadhaa ya ufukwe na eneo ambalo lilikuwa lijajengwa nyumba yoyote. Mamia na mamia ya maili ambayo hakuna kitu na kufanikiwa kupata eneo hili la pori. Anajua Kenny alipata eneo ambalo alikuwa anataka kukaa. Kenny anasema huo ndio wakati ambao aliamua kuacha kulia na kuacha kutembea tena. Alijenga nyumba au kibanda kwa kutumia magogo ingawa mwanzoni alijaribu kubuni kwa kutumia fimbo ndogo ndogo. Miongo minne ameishi katika nyumba yake hiyo ya magogo akiwa hana umeme, gesi wala maji ya bomba, na wala mawasiliano ya simu. Kuni za kupikia alikuwa akizifuata porini na kurudi katika makazi yake yaliyokuwa mbali. Aliotesha mboga mboga na matunda ambayo ndiyo vilikuwa vyakula vyake vikuu. Kama unataka kuishi maisha ya huru, jambo unalopaswa kufanya ni kujifunza kuvua samaki, alisema Kenny. Siku 10 baada ya muongoza filamu Liz kuondoka katika makazi ya Kenny mwezi Februari mwaka 2019, Kenny aliyekuwa amejitenga alirudishwa nyumbani baada ya kupooza kutokana na athari za kukaa nje kwenye barafu. Alitumia GPS ili kujua eneo alipo ambayo alikuwa amepewa siku zilizopita na ambayo ilituma majibu moja kwa moja kwenye kituo kilichopo huko Austin, Texas. Alitoa taarifa kwa walinzi wa pwani nchini Uingereza na Ken alisafirishwa kwa ndege hadi hospitali ya Fort William ambapo alitumia wiki 7 kupata nafuu. Wafanyakazi walifanya kila wawezalo kuhakikisha narudi kuishi kwa kujitegemea na madaktari walijaribu kumrudisha kwenye ustaarabu ambao angekuwa na watu wa kumwangalia. Lakini Kenny alitaka tu kurudi kwenye kibanda chake. Hata hivyo alipata maono mara mbili.
Baada ya kuugua kiharusi na kupoteza kumbukumbu yake na maanisha Kenny amelazimika kukubali msaada zaidi kuliko walivyokuwa hapo awali. Mhusika mkuu wa eneo hilo ambaye anatunza msitu na kuishi Kenny, amekuwa akimletea chakula kila baada ya wiki kadhaa, ambacho analipa kutoka kwa pensheni yake. Siku hizi wamekuwa wakarimu sana kwangu, Kenny alisema. Mwaka mmoja baada ya kuokolewa, Kenny aliondolewa tena baada ya kuumia wakati jengo lake la mbao lilipomdondokea. Lakini alisema anahofia maisha yake ya baadaye. Hatuishi duniani milele, Kenny anasema. Nitabaki hapa hapa hadi siku zangu za mwisho zifike. Nimekuwa na matukio mengi lakini inaonekana nimenusurika yote. Nilazimika kuugua tena wakati fulani, kitu kitatokea kwangu ambacho kitaniondoa siku moja kama ilivyo kwa kila mtu mwingine, lakini nina matumaini nitafika miaka 102. Chanzo cha makala hii ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.